Kwa neema na kibali ambaye amenipa. Na zaidi yote namshukuru Mchungaji Peter.
Amen.
Nilipofikishiwa huyo ujumbe nikamuuliza, "Mchungaji, nimeona?" Akasema tu ni wewe. Nikasema na mchungaji ambaye ananilea ambaye ni mume wangu amekuja, mbona usimpatie? Akasema Roho wa Mungu anataka wewe. Na mwenye alituma tu hata yeye anajua, nilimuuliza maswali lakini akasema ni wewe Mungu anataka. Bwana asifiwe. Na sita kumshukuru Mungu na hata kushukuru Mchungaji Peter kwa sababu ya Roho wa Mungu kusema na yeye, maana si kawaida. Ni neema ya Mungu kunifikisha mahali hapa. Sijawahi fikiria ama sijawahi waza kusimama mahali hapa. Yaani mimi hata kanisani mimi nasimama katika nafasi ya intercessors. Lakini Mungu ni mwaminifu.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kwa asubuhi ya leo. Nina mume ambaye nimemwona hapa na watoto wengi ambao tumewalea wa kiroho na hata wa kimwili wako saba katika jina la Yesu.
Amen.
Namshukuru maana amekuwa msaada ndani ya maisha yangu. Amenisaidia na hata amenishikilia na amenitia nguvu kusimama tena kwa sababu ya kazi ya Mungu.
Amen.
Kwa hivyo asubuhi ya leo, wache tumtazamie Yesu Kristo. Wache tusikie neno la Mungu katika jina la Yesu.
Amen.
Maana anasema neno lake ni mpya kila siku asubuhi. Tutaweza kuomba kwa sababu ya neno. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, pokea sifa zote na heshima kwa siku ya leo. Ninanyenyekea miguuni pako Jehova, nikiomba uinuliwe. Ninashuka Bwana uweze kuchukua usukani. Baba Mungu, naomba useme ndani yangu hivi kwamba niseme pamoja na kanisa lako. Nisinene yaliyo yangu Bwana, weka neno ndani yangu hivi kwamba uweze kuhudumia hizo mioyo ambazo zina kiu na njaa ya neno lako. Asante Baba, ninapotukuza nikisema unaweza. Na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Asubuhi ya leo tutakwenda katika kichwa cha ujumbe ni kuwa na kiu ya neno la Bwana. Bwana asifiwe. Tutaenda katika kitabu cha Mathayo. Tutafungua Mathayo. Neno la Mungu linasema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Bwana asifiwe. Neno la Mungu nasema kwamba heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Bwana asifiwe. Huyu ni Yesu Kristo ambaye alikuwa anafundisha wanafunzi wake, akifundisha kwa mafumbo. Bwana asifiwe. Akawaambia heri maskini wa roho. Na jinsi mnavyojua mtu maskini ni wa namna gani? Mtu maskini anakaa katika tabia gani? Bwana asifiwe. Mtu maskini ni mtu mhitaji ambaye anahitaji zaidi. Bwana asifiwe. Ambaye anahitaji, ako na hiyo kiu na tamanio ya kutafuta zaidi, maana hajatosheka. Bwana asifiwe. Maskini wa kawaida ambaye anataka zaidi, hachoki kutafuta. Bwana asifiwe. Hachoki maana ni maskini. Na mahali hapa Roho wa Mungu ananena pamoja na mimi na wewe ya kwamba heri maskini wa roho, jinsi tulivyo wa Kristo ambao tumeitanishwa na jina la Yesu. Maskini wa roho ni mtu ambaye anahitaji zaidi kutafuta vya rohoni. Bwana asifiwe. Anatafuta zaidi vya rohoni hivi kwamba hajatosheka, bado zaidi anahitaji na anahitaji. Bwana asifiwe. Jinsi wa kimwili anahitaji, hajatosheka, nasi jinsi tulivyo wa rohoni bado tunaendelea kutafuta Mungu zaidi na kumsongelea karibu na yeye na kukaa uweponi mwake, tusikie zaidi kutoka kwake. Bwana asifiwe. Ndiposa asubuhi ya leo Roho Mungu anatutia moyo mimi na wewe ya kwamba ni heri tuwe maskini wa roho, ni heri tusitosheke kumtafuta Bwana kila wakati, tuzidi kumtafuta hivi kwamba hata kama umepata, endelea kuwa na kiu zaidi, endelea kuwa na tamanio zaidi ya kumtafuta zaidi katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Tuendelee kuwa maskini wa roho kila wakati, tumuhitaji, maana anayetafuta si kwamba akipata ametosheka, ataendelea kutafuta zaidi, ataendelea zaidi na zaidi katika jina la Yesu. Na sisi jinsi tulivyo, tuendelee kumtafuta zaidi katika hali yoyote ambayo unapitia, hata kama umetosheka ambao ulikuwa unaomba unataka, hata kama umejibiwa maombi, usiache kumtafuta Bwana, endelea kumtafuta zaidi na zaidi katika jina la Yesu. Unapoangalia mtumishi wa Mungu katika kitabu ya Ephesians, wa Efeso anasema nataka kumjua Bwana zaidi, na hata Jue Yesu, nataka kumjua Yesu jinsi alivyo na kazi anaifanya, na hata nimjue hata nguvu zilizomfufua Yesu ni nguvu za namna gani. Bwana asifiwe. Nasi sisi jinsi tulivyo, wacha tuwe na hiyo kiu zaidi ya kumtafuta Bwana na kumjua zaidi, ya kwamba tuweze kumjua anafanya kazi ndani yetu kwa njia gani. Bwana asifiwe. Kuna wengi wanaotafuta na kuwa na kiu ya mambo ya dunia, wanakuwa na kiu ya mambo ambayo hayawapeleki popote, lakini asubuhi ya leo wacha tuwe na hiyo kiu na njaa ya kumtafuta Kristo hivi kwamba tumjue zaidi. Bwana asifiwe. Unajua, unapomjua zaidi hautatetemeshwa na mawimbi. Unapomjua zaidi hautatingishwa na dhoruba. Bwana asifiwe. Maana bado tuko katika mwendo, bado tuko katika safari, bado tunasafiri katika hii mwendo. Inatubidi kama Wakristo ambaye tumekuja mahali hapa tuweze kumtafuta, maana kila mmoja kini na sababu ya kufika mahali hapa ni kumtafuta Bwana. Sababu ambayo imetukusanya usiku wa leo mahali hapa, tunayo kiu na tunahitaji kumtafuta na kukaa uweponi mwake, tusikie anasema nini. Tutaenda katika kitabu cha Psalms 42. Naposoma Psalms 42 inaitwa Zaburi 42. Kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu wangu. Nafsi yangu inamuonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele zako Mungu? Bwana asifiwe. Hapa Biblia anasema ya kwamba kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, kama ayala aioneavyo kiu mito ya maji, nafsi yake mtumishi wa Mungu Daudi anasema, wache nafsi yetu jioni ya asubuhi ya leo imuonee kiu. Bwana asifiwe. Wacha Bwana aweke kiu ya neno lako ndani yake, ndani yako. Bwana asifiwe. Hivi kwamba uko mahali hapa uwe na hiyo kiu zaidi ya kusikia na hata kukaa uweponi mwake. Bwana asifiwe. Anasema wache nafsi yetu ituonee kiu katika jina la Yesu. Kila wakati unapokaa katika ujana wako, katika ndoa yako, katika ubaba wako, na hata katika uchungaji wako, wache nafsi yetu na imuonee kiu, maana kuna nguvu katika kumtafuta Bwana. Unapoona kiu ya neno la Bwana, Mungu anashuka nawe unaweza kukutana na hitaji ya moyo wako. Unapoona kiu ya neno la Bwana, kuna ufunuo Bwana anakupatia kwa sababu ya kukaa na kusoma na hata kujidhihirisha katika mbele za Bwana. Mungu anakupatia ufunuo kwa sababu ya neno lake. Bwana asifiwe. Wacha asubuhi ya leo tuweze kuwa na hiyo tamanio, tuweze kuwa na hiyo kiu, tuweze kuwa na kiu ya kukaa na hata kumtafuta Bwana, maana kweli nyakati tunaishi ni nyakati za hatari. Bila neno la Mungu kutushauri, bila neno la Mungu kutuongoza, bila kuwa na kiu ya neno la Mungu, hakika ulimwengu utatumaliza. Lakini ni heri wewe ambao umetambua kukaa mbele za Bwana na kuwa na kiu na kutafuta Bwana kwa roho na kweli. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuweze kuwa na kiu kama ayala ioneavyo shauku mito ya maji. Wacha nafsi yetu asubuhi ya leo, tunapokaa, tunapoendelea katika maombi, wengine wanapoondoka, tunapoendelea kumsongelea Bwana, ambia Bwana, nipatie hiyo tamanio ya kuwa na kiu zaidi ya neno lako. Nisiangalie mambo ya kupita, bali niangalie ufalme wako ambao umeenda kutuandalia. Bwana asifiwe. Acha tuwe na hiyo kiu na shauku ya kukaa miguuni pa Bwana na hata kukaa mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Unapoangalia Yesu Kristo alipotembelea wanadada wawili, kulikuwa na Marita na kulikuwa na Mariamu. Mariamu alichukua fungu ya kukaa miguuni pa Bwana, maana alikuwa na kiu na tamaa ya neno la endelea katika shughuli ya hapa na pale. Alikuwa anashughulika kule jikoni, alikuwa anaangalia Yesu atakula nini, lakini akaambia Marita, usishughulike na mimi. Mariamu amechukua fungu lililo bora ya kukaa miguuni pangu na kusikia kutoka kwangu. Kwa hiyo asubuhi ya leo, chukua fungu la kukaa miguuni pa Bwana, chukua fungu ya kutafuta Mungu, chukua fungu ya kukaa mbele za Bwana na kusikia mausia kutoka kwake.
Bwana asifiwe. Tutamalizia katika hiyo Psalm 84. Unasema, maskani zako zapendeza kama nini, e Bwana wa majeshi. Nafsi yangu imezionea shauku nyua zako, naam, na kuzikondea. Moyo wangu na mwili wangu vinamlilia Mungu aliye hai. Shomoro naye ameona nyumba, na mayumayu amejipatia kiota, alipoweka makinda yake kwenye madhabahu zako, e Mungu wa majeshi, mfalme wa Mungu mwenye uwezo, mfalme wangu na Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu lazidi kusema, Daudi katika kitabu cha Zaburi anasema maskani yako yapendeza kama nini? Yani in the presence of God. How is it good kukua katika uwepo wa Bwana? Maskani ya Mungu yapendeza kama nini? Unapokuwa na kiu unatamania neno la Bwana, hautaacha kutoka uweponi mwa Bwana, hautaacha kukaa maskani mwa Bwana. Kila wakati utatamani kukaa miguuni pa Bwana, uweze kunenewa, uweze kulishwa na hata kuinuliwa mara tena. Bwana asifiwe. Anasema maskani yake yapendeza kama nini? Maskani ya Mungu inapendeza kama nini? Maskani ya Bwana inapendeza zaidi. Mungu wangu atusaidie asubuhi ya leo, hivi kwamba tuweze kukaa miguuni pa Bwana, tuweze kunyenyekea, tusikie Bwana ananena nini nasi asubuhi ya leo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo ombi langu ni kwamba Mungu atusaidie na Mungu atutie nguvu katika neno ambayo ni himizo, ambayo inatuhimiza mimi na wewe tuweze kuwa maskini wa roho, tusitosheke kumtafuta Bwana, tusitosheke kumuita Mungu, hata kama kwamba umefika mwisho, umekata tamaa, kuna jibu katika jina la Yesu, kuna jibu ndani ya Kristo. Unapoendelea kumuita Baba anajibu. Bwana asifiwe. Tusichoke kumtafuta Bwana, maana yeye anastahili, anaweza na anatosha. Anasema heri maskini wa roho. Bwana asifiwe. Maskini hata akiitwa kazi ya wapi ataenda, maana anahitaji. Hata akiitwa kazi ya mjengo ataenda, hata akiitwa kazi ya kufagia takataka ataenda, maana anahitaji zaidi, hajatosheka. Nawe jinsi ulivyo, usitosheke kusikia neno la Bwana, usitosheke kukaa uweponi mwa Bwana. Unajua wale ambao wametosheka sasa wako wanalala, wako wana relax, wako katika shughuli zao, lakini wewe ambao umemjua Kristo na unamtambua, wache tusitosheke kukaa uweponi mwa Bwana, tusitosheke kumtafuta Bwana, maana yeye anapatikana. Anasema mkiniita nami nitawaitikia, mkinitafuta mimi ninapatikana. Na hata unapobisha kwake yeye anafungua. Haijalishi utabisha mara ngapi, haijalishi utabisha saa ngapi, haijalishi utabisha wakati gani, Mungu wetu halali na hasinzii. Wache tuchukue fungu la kukaa miguuni pa Bwana, wache tuchukue fungu ya kukaa mbele za Bwana, hivi kwamba tusitosheke kusikia na hata kujazwa na neno la Mungu. Kwa hivyo Mungu awabariki, Mungu awahifadhi, na Mungu akutanike na haja ya mioyo zenu